Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Kokaya ni kokaya wango mayo.
Mtazamaji, ni kikundi cha kuweka na kuwekeza kiitwacho Wapendanao kilichopo katika kijiji cha Mwabasabi, kata ya Nyahunge, wilayani Buchosa, mkoa wa Mwanza, kinafungua kipindi chetu cha TASAF ambacho kitakuwa katika mikoa ya Mwanza na Mara, tukiangalia miradi inayotekelezwa na jamii kupitia TASAF pamoja na kukutana na walengwa wanufaika wa TASAF. Wilaya ya Buchosa ina kata 22 na vijiji 82, na katika maeneo hayo miradi mbalimbali imetekelezwa kupitia TASAF na wanufaika wameimarika kiuchumi na huduma muhimu za kijamii ikiwemo afya na elimu. Moja ya miradi ambayo imetekelezwa na TASAF wilayani Buchosa ni ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa zahanati ya kijiji cha Nyamabano kilichopo kata ya Nyazenda kwa gharama ya shilingi milioni 59. Mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa miradi ya TASAF katika kijiji cha Nyamabano, Philip Masala Idama, anatueleza zaidi.
Tulipoanza kutekeleza mradi ulikuwa na gharama ya shilingi milioni 59. Nguvu kazi ya wananchi ilikuwa ni 10%. Faida ya huu mradi baada ya kukamilika, mpaka sasa hivi watu wanapata huduma kwenye zahanati yetu bila shida yoyote. Sasa tunashukuru TASAF kwa kutuletea huu mradi. Tulipoupokea tu wananchi walifurahi, na sisi wenyewe tuliokuwa tunasimamia mradi tulisimamia kwa weledi. Pamoja na hayo yote, changamoto hazikosekani. Changamoto zilizokuwa zinatokea hapa ni upatikanaji wa material. Material ilikuwa inapatikana mbali, wakati kwa saa zingine labda mnachukua muda kumaliza mradi.
Mradi wa zahanati katika kijiji cha Nyamabano umekuwa ni mkombozi kwa wakazi wa kijiji hiki, kwani sasa wanapata huduma ya afya japo hapo ni kijijini. Matias William Njulilo ni afisa mtendaji wa kijiji cha Nyamabano, pamoja na shukrani, anaeleza hali halisi ilivyokuwa kijijini hapo kabla ya ujenzi wa zahanati hiyo.
Jengo limejengwa na limekamilika na mtumishi amehamia na anaendelea kuishi na anaendelea kutoa huduma za zahanati kama kawaida. Mpaka sasa wananchi wanaendelea kupata huduma nzuri zenye manufaa wakati wowote, iwe usiku iwe mchana. Jengo hili lina uwezo wa kuishi mtumishi mmoja, hivyo bado tunao upungufu wa nyumba moja ya mtumishi, hivyo tunaomba tuongezewe nyumba moja tena ili mtumishi mwingine aweze kupata nyumba na huduma ziendelee kuwa nzuri.
Je, watumishi wa zahanati hiyo wanasemaje kuhusu zahanati hiyo? Faraja Samuel ambaye ni mmoja wa wahudumu anasema,
Kwanza imesaidia wananchi wanaweza kupata huduma muda wowote. Akiugua ghafla anaweza akaja akagonga na mhudumu akatoka akaenda kumsaidia. Pia wajawazito zamani walikuwa wanapata shida sana kwa sababu wahudumu walikuwa wanakaa mbali na eneo la kazi. Kwa sasa hivi wanapata huduma muda wowote, hata kama akipata uchungu usiku wa manane anaweza akaja akagonga na nesi akaenda akamsaidia akajifungua salama. Zamani walikuwa wanaweza akajifungulia njiani au akapoteza maisha yeye mwenyewe mama, au akampoteza mtoto wake. Kwa hiyo tunashukuru sana mradi wa TASAF, lakini tunaomba muweze kutuongezea nyumba nyingine kwa sababu hii ni nyumba ya mtumishi mmoja. Tuweze kupata nyumba nyingine ili na huduma ziweze kuongezeka na zitakuwa nzuri zaidi.
Je, kwa upande wa wanufaika wa huduma za afya Nyamabano ambao ni wakazi wa kijiji hicho wanazungumziaje mradi wa nyumba hiyo? Huyu hapa Levocatus Bahebe ambaye ni mzaliwa wa Nyamabano anatujuza mengi.
Nitaanzia kwanza kwa ile nyumba ya kwanza, maana pasipokuwa na ile nyumba, ile zahanati, hili lisingelipatikana. Hili limepatikana baada ya kuonekana ile jengo, ndio likaja na hii. Nashukuru sana pia, make bila nyumba ya mganga hapajawa na huduma ambayo inastahilika kwa wakati ambao ni rafiki. Pia nashukuru sana kwa hili jengo ndio limefanya mpaka leo hapa tuna mganga anatuhudumia, anawahudumia. Kwa kweli yale mengine kuhusu ujenzi wa hili jengo, gharama zake si tunajua wanakijiji, asilimia zetu ni asilimia 10 za nguvu zetu tulizoweka hapa.
Tukiendelea kusalia upande huo wa afya, wilayani Buchosa, mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umefadhili ujenzi wa kituo cha afya Lushamba kilichopo kijiji cha Lushamba kati ya Buliaheke kwa gharama ya shilingi milioni 688.3. Kuhusu uainishwaji wa mradi huo na maendeleo yake, huyu hapa katibu wa kamati ya kijamii ya usimamizi wa miradi ya TASAF katika kijiji cha Kanyala, Bwana Hosea Masimango, pamoja na mganga mfawidhi wa kituo cha afya Lushamba wanatujuza.
Mradi huu umejengwa kwa gharama ambayo ni milioni 688,300,000 mpaka wakati huu ambazo zimekamilisha ujenzi huu. Na mradi huu sasa una asilimia 99, niseme wamebaki tu kufika hapa wahudumu wa afya ambao tunaomba Rais Mama Samia tuletee wahudumu wa afya. Niombe tu kwamba tuletee wa kutosha, maana kituo hiki kitakuwa na wateja wengi, ni waite wateja, kulingana kwamba kuna watu wanatoka visiwani wanategemea kituo hiki ambacho kiko hapa Rushamba, na ukiweka na wananchi wa humu kata nzima ni wengi. Kwa hiyo niombe tu kwamba tuletee wahudumu wawepo wengi ambao watahudumia watu wengi sana waliopo hapa, kulingana kwamba zahanati iliyopo mahali hapa ilikuwa inalemewa, watu ni wengi, wahudumu mpaka inafikia sehemu wanachoka, maana ni wapo wachache. Kwa hivyo nishukuru tu kwamba Rais Samia pamoja na viongozi wa halmashauri yetu ya Buchosa kuliona hili ombi la wananchi na kuweka kituo hiki cha afya mahali hapa Rushamba ambacho kitatuhudumia sisi wana Rushamba na watu wa Kanyala na visiwa ambavyo viko huku ng'ambo.
Tuna majengo mengi ambayo yamejengwa hapa, majengo mazuri. Tuna jengo la wagonjwa wa nje nzuri sana, tuna jengo la maabara ambalo wametujengea maabara kubwa ya kisasa. Pia tumejengewa wodi ya wazazi kubwa sana. Alafu pia kuna jengo la upasuaji ambalo limejengwa mahali hapa. Kutokana na huduma ambazo zilikuwa zinatolewa mara ya kwanza, kwa kweli ilikuwa tukipata mgonjwa ambaye anahitaji huduma zaidi, ilikuwa inapaswa aende katika vituo vikubwa ambavyo viko mbali na eneo hili, ambapo ni kituo cha afya Kakobe au kituo cha afya Mwangika. Lakini kwa huduma ambayo itakuwa kwa hiyo majengo ambayo yamejengwa mahali hapa na huduma ambazo zitatolewa, kwa kweli zitakuwa zimeokoa asilimia kubwa ya wananchi wetu kwa ajili ya shida mbalimbali ambazo walikuwa wanakutana nazo. Kutokana na kata yetu hii ina zahanati moja tu ambayo ndio hii hapa, na wagonjwa ni wengi sana, na tunawahudumia wagonjwa wengi kutoka visiwani pia, wako wengi sana. Hivyo kufuatana na mradi huu kwa kweli itakuwa imetuondolea adha hii, na pia wananchi watakuwa wamepata huduma karibu zaidi na huduma bora zaidi zitakuwa zinatolewa mahali hapa. Pia tunaishukuru serikali kwa ajili ya kutuletea mradi huu. Kwa kweli tunasema Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Rais tunamwambia tunashukuru sana kwa ajili ya mradi huu, kwa sababu utakuwa umeleta manufaa makubwa sana kwa wananchi wa maeneo haya. Pia itakuwa imeondoa adha nyingi ambazo wananchi wamekuwa wakizipata. Na pia tunachukua nafasi hii kuwashukuru walioibua huu mradi huu ambao ni TASAF. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana na kwa kweli na wananchi wakiona, wakipita maeneo haya wakiona wanauliza jengo linafunguliwa lini ili waanze kupata huduma. Wengine wanakuja tu kuuliza kwamba jamani, nimesikia jengo tayari Vipi huduma? Kwa hiyo kwa kweli tunaona wameipokea kwa shangwe kubwa sana, na pia tunashukuru sana kwa kweli. Ya, jina naitwa Dr. Aswelo Sadro Nyambo.
Kwa mujibu wa mtendaji wa kijiji cha Kanyala Humphrey, ambaye amezungumza kwa niaba ya uongozi wa kata ya Bulyaheke ambayo wakazi wa vijiji vyake vyote ikiwemo visiwa 9 watakwenda kunufaika na huduma za afya zitakazotolewa na kituo cha afya cha Lushamba. Yeye ameeleza hali ya maendeleo ya huduma za afya ilivyokuwa awali na hali ilivyo kwa sasa.
Nipende kuwashukuru wananchi kwa jinsi ambavyo walijitolea, kwa sababu waliweza kujitoa kuweza kuchangia ile 10%, walijitolea vizuri sana. Kwa mfano, ninaweza nikatolea mfano wa kijiji kimoja tu, kijiji cha Kanyala. Wananchi waliweza kusomba, nafikiri walisomba kama tripu 77 za mchanga wakaleta hapa, lakini wameleta tripu kama 3 za kokoto. Wamesomba maji hapa kama tripu 200,000 na kitu. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani wananchi waliweza kuamka na kuweza kutoa nguvu zao kuhakikisha kwamba kituo hiki kinajengwa, labda kwa sababu wamekuwa wameteseka kwa muda mrefu. Sasa ilivyokuja hii huduma tulijitahidi sana kuhamasisha kwa kushirikiana na wenye viti pamoja na madiwani. Kwa kweli waliamka na kuweza kutoa mchango huo wao wa nguvu kazi, na sasa tunawashukuru sana na wao. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nipende tu kusema kwamba kituo hiki ni muhimu sana kwenye kata yetu hii, na ninadhani kama kitakuwa kimekamilika basi kitaweza kuwasaidia watu wengi sana. Kama nilivyosema, kuna visiwa kule, kuna watu wengi sana wanasafiri kutoka huko mpaka huku. Na kwa huduma zinakuwa sasa zipo karibu, wanafika huko naenda tena kule mbali. Kwa hiyo kama tunakamilisha basi nafikiri tutakuwa tumetoa msaada na huduma kubwa sana ambayo ni muhimu sana katika jamii.
Tupate pia kuwasikia baadhi ya wakazi wa kata hiyo ambao wengi ni wanufaika wa huduma za kituo cha afya katika kituo cha afya cha Lushamba. Wameishukuru serikali ambayo kupitia TASAF imewajengea kituo hicho.
Jina langu naitwa Mele Gabrieli Chabuke. Tunamshukuru sana Mama Samia. Tunashukuru kwa kuwa ametujengea majengo haya mazuri ambayo yametokana na mradi wa TASAF. Lakini pamoja na hayo tunamuomba atuongezee majengo. OPD ilipo, maabara lipo, mama na mtoto lipo na upasuaji lipo, lakini bado kuna majengo ambayo ni ya muhimu sana, ambayo ni wodi ya wababa na wodi ya wamama na nyumba ambayo ni mochwari. Tunamuomba Mama Samia atusaidie.
Na sasa tutazame kwa upande wa elimu. Moja ya vielelezo vya uwekezaji wa TASAF kwenye sekta hiyo wilayani Buchosa ni ujenzi wa madarasa mawili, ofisi moja na matundu 6 ya choo katika shule ya Nyamimina iliyopo katika kijiji cha Chema, kata ya Bupandwa, ambapo kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa mradi wa TASAF ngazi ya jamii wa kijiji cha Chema, Faida Charles, mradi huo umegharimu shilingi milioni 70 na kwa sasa wamefikia asilimia 99 katika ujenzi huo.
Mradi ni wa TASAF, ni ujenzi wa madarasa mawili, ofisi moja pamoja na choo matundu 6. Kiukweli mradi tumeupokea na kwa upande wetu kama CMC tumesimamia kwa asilimia kubwa sana mpaka hapa tulipofikia, na pia hata wananchi wamesimamia katika nafasi yao, na mpaka sasa hivi tuko katika hatua ya 100% kama mradi unavyoonekana. Mradi ulikuwa unagharimu milioni 74 na wakati huo wananchi wakichangia 10%. Sababu ya kuomba mradi huu, mazingira ya shule yetu hii ambayo ni shule ya msingi Nyamimina, kijiji cha Chema, ilikuwa na uhaba wa majengo, yani madarasa. Kwa hiyo watoto wakawa wanahangaika namna ya usomaji. Kwa hiyo ikabidi sasa tuombe mradi wa ujenzi huu uweze kuleta mazingira haya ili watoto wetu wawe katika mazingira mazuri.
Lakini kabla ya mradi huo, wanafunzi wa shule hiyo ya msingi walilazimika kukaa 100 katika darasa moja, kama ambavyo anaeleza mwalimu mkuu msaidizi Pendo Mushi, ambaye pia amekiri kuwa walikuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu, ikiwemo kufundisha kwa shida kwa sababu madarasa yalikuwa 6 Na wanafunzi walikuwa ni wengi.
Kwa kweli tunashukuru TASAF. TASAF wametufadhili majengo mawili ya madarasa na ofisi moja na matundu ya vyoo 6. Kwa kweli kabla ya mradi huu tulikuwa na uhaba, tulikuwa na madarasa 6 tu, wakati tuna madarasa 7, watoto madarasa kuanzia la chekechea mpaka la 7 yanatakiwa madarasa 8, lakini tulikuwa na madarasa 6 tu. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma kwa shifti. Watoto wadogo walikuwa wanapata adha, maana wanatakiwa waje mchana, wanasoma mchana, wakati asubuhi ndio vipindi vinakuwa vizuri, watoto wanaelewa kwa sababu wana afya asubuhi. Lakini tulikuwa wanasoma shifti, na kipindi cha mvua tulikuwa tunapata adha kwa hao watoto wadogo. Masomo yalikuwa yanasimama kwa muda kwa sababu wale watoto wadogo wanatakiwa waingie madarasa mengine kwa kuchangamana na wengine wanafunzi wa madarasa mengine. Kwa ufundishaji unatulia kwa muda ili hali ya hewa ikitulia, mvua ikikatika, wanatoka nje, wanasomea nje. Na pia na vyoo tuna watoto 1578 ambao vyoo tulikuwa na matundu 6 tu. Tulikuwa na 6 wavulana, 6 wasichana, ambayo kwa hali ya kawaida watoto 25 inatakiwa tundu moja la vyoo, lakini sisi tuna watoto wengi na vyoo vilikuwa havitoshi. Lakini TASAF walivyotuongezea vyoo 6, matundu 6, tumepata angalau.
Kwa niaba ya wakazi wa kijiji cha Chema, mwenyekiti wa kijiji hicho Faida Kalokozi ameishukuru serikali ambayo kupitia TASAF imeondolea adha ya watoto kukosa haki ya kupata elimu na kwa sasa wanasoma katika mazingira mazuri tofauti na ilivyokuwa hapo awali.
Kwanza mradi wa TASAF umeanza kwa wananchi wetu hapa. Tulipoupokea huu mradi, tulitakiwa tuhakikishe tunasomba mchanga wa kufyatua tofali, na sisi kama serikali ya kijiji tukaamua kuitisha mikutano. Baada ya kuupata huu mradi, tukaitisha mikutano, tukahamasisha wananchi na wananchi wetu wakaitikia kweli kweli, wakawa wanasomba mchanga ambao umewezesha majengo hayo mnayoona hapo mbele yakaweza kujengwa. Wananchi wamechanga, wamesomba mchanga zaidi ya tripu kama 50 ambazo zimewezesha kufyatua tofali karibu 5,000 na zaidi ambazo zimewezesha darasa hilo kujengwa, na hata hivi vyumba vilivyoko nyuma hapa vya vyoo ni nguvu ya wananchi walifanya kazi ya kusomba mchanga, lakini pia wananchi walisomba maji ambayo yaliwezesha kufanya nini? Kufyatua tofali ambazo zimewezesha ujenzi wa madarasa hayo pamoja na ujenzi wa hivi vyoo. Sisi kwa upande wetu TASAF tunasema tunawashukuru sana. Ni mradi ambao unaisaidia hii shule sasa hivi angalau kupunguza sehemu ya ule wingi wa watoto waliokuwa hapa, maana tulikuwa na watoto wengi, lakini wote wanakaa tu, wanakaa watoto karibu 100 na kitu kwenye darasa moja, lakini sasa hivi kuna ahueni.
Baada ya kuitazama miradi hiyo ya afya na elimu jinsi ambavyo inatekelezwa na TASAF wilayani Buchosa, ndipo timu ya TASAF ilipofika katika kijiji cha Mwabasabi, ambapo huko ilikutana na kikundi cha wanawake 10 kiitwacho Wapendanao, ambao wamefanikiwa kujiendeleza kiuchumi kupitia mpango wa kuweka na kuwekeza. Mtazamaji, kikundi hicho kilianzishwa ikiwa ni utekelezaji wa ubunifu wa TASAF wa kuziwezesha kaya za walengwa kwa kuunda vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za kifedha vitakavyowawezesha kujikopesha na kuanzisha miradi midogo midogo na kuimarisha pamoja na kujenga uchumi wa kaya zao. Lucia Msunga Matondo ni mwenyekiti wa kikundi hicho. Yeye pamoja na mhasibu wa kikundi cha Wapendanao aitwaye Damari Pepe wanaeleza safari ya kikundi chao ambayo ilianza kwa mtaji wa shilingi 10,000 na kufikia shilingi 800,000, wakieleza maendeleo yao ikiwemo jinsi wanavyofanya uwekezaji kupitia mtaji wa kikundi hicho.
Lakini sasa sisi sasa ile kikundi chetu tunashukuru sana mambo ya TASAF, anatupa manufaa sana kijiji kinani kikundi chetu, hatuna mgogoro tena, tuko safi sana.
Tunakopesha, tunachukua kiasi tunaenda kutumia, ndio tunayo manufaa ya kujikisi katika maisha yetu. Mtu mmoja Akikopa mtu mmoja anaenda kujifanyia manufaa, kukodesha hata mashamba, anapata manufaa ya kulisha katika familia yake.
Tukutane tukaelezana kwamba TASAF itaisha. Tukaona sasa kila mtu achangie pesa kidogo. Tulianza kwa kila mtu kwa shilingi 10,000 10,000, tukachangia. Baadaye tukawa tunawekeza kidogo kidogo, kila tunapokutana tunawekeza 1,000, kila tunapokutana tunawekeza 1,000, mpaka hii hatua tuliyofikia kwa sasa tuna 800,000. Pia tuna watoto tunasomesha na faida tumepata, na mifugo tunayo pia. Pia wengine wamejenga kupitia hiki hiki kikundi kwa hii pesa tuliyowekeza. Kabla ya kikundi, kwa kweli wana kikundi hatukuwa na pesa nyingi sana, hatukuwa vizuri tu kwa kifupi. Kadri kikundi kinavyozidi kukua ndivyo tunavyopata faida. Pia matarajio yetu tunaomba angalau muwe mnakuja kututembelea ili mtufundishe kiundani zaidi, tuendelee na hiki kikundi ili kikue zaidi.
Tufahamu lengo kuu la kikundi hicho pamoja na masuala mengine ni kuhakikisha kila mwanakikundi ananufaika kuinuka kiuchumi, kama ambavyo hapa baadhi tu ya wanachama wakieleza kila mmoja jinsi ambavyo ameweza kupata mafanikio kupitia kikundi hicho.
Lakini kufikia mpaka kipindi hiki nina nyumba ya bati kupitia TASAF. Nimenufaika kusomesha wanangu kupitia shule ya msingi hadi sekondari. Tena ninaishukuru serikali kwa kutuletea TASAF, imetutoa kwenye shida. Tulikuwa kwenye maisha magumu, sasa tuko kwenye maisha mazuri. Kupitia TASAF nilikuwa sina choo ya kudumu. Nimechimba bampa nikaweka msingi, nimenunua tofali, bado sijajenga kale kajumba, lakini kupitia TASAF. Nawashukuru viongozi kuanzia madiwani hadi rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Kikundi hiki nimefaidi kweli kwa kupitia TASAF. Nimenunuliamo poloti na kujenga. Nimeanza kujenga poloti ya kwanza, ya pili bado imesimama hivyo hivyo, ila namshukuru wenye kikundi hiki nakishukuru kwa sababu kimeniwezesha kupitia TASAF.
Kama ilivyo desturi, timu ya TASAF ilifanya mkutano mdogo na kikundi hicho ambapo ilipata wasaa wa kutoa taarifa na elimu kwa kikundi.
Au changamoto nyingine yoyote ile, mnajua sehemu ya kuweza kuripoti malalamiko yenu, au unakaa nalo tu mwenyewe? Aidha umekatwa malipo yao, au kama hivi dada unasema kwamba fomu zile zimechelewa. Kuna namba zile za walengwa za kupiga simu ambazo sisi tunaweza mkipiga huku ni bure kabisa, alafu simu yako tunaipokea kule makao makuu moja kwa moja na unaeleza shida yako ni nini. Mnazijua hizo namba? Hamzijui. Basi leo mtafika pale kwa mtendaji, I mean, kwa mwenyekiti, mtaonyeshwa hizo namba.
Na hapo ndipo ikafuata burudani ya kusherehekea mafanikio yaliyopatikana katika uwepo wa kikundi cha wapendanao. Mtazamaji, kama ndiyo kwanza unajiunga nasi, hewani ni kipindi cha Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF, ambapo leo tunaangazia ziara ya timu ya TASAF katika wilaya ya Buchosa. Moja ya lengo kuu la serikali kuanzisha mfuko wa TASAF ni kuwafikia Watanzania wasiokuwa na kipato na kisha kuwawezesha kuinuka. Hili linadhihirika pia katika wilaya hii ya Buchosa kupitia kaya mbalimbali ikiwemo Bwana Ernest Ezari ambaye anatuambia Kabla ya TASAF alikuwa na maisha magumu kiasi cha kushindwa hata kulipa kodi ya nyumba aliyokuwa akiishi.
Lakini pamoja na maisha hayo, nimefukuzwa kwenye nyumba za upangaji kwa ajili ya kukoswa pesa ya kulipia kodi ya pango. Sasa hatua nilionayo kutokana na maisha yangu magumu ambayo nilikuwa nayo hadi sasa maisha yangu ni mazuri, nashukuru kwa kweli, maana pesa hiyo nilikuwa nikiipata na itunza, saa nyingine nawekeza kwenye mashamba nalima, na kilimo kikisha toka vizuri nauza mazao nabakiza na najikimu mimi na familia yangu. Kumbe basi katika kuuza huko kumenifanya nifanye mabadiliko, nitoke kwenye upangaji mpaka nikanunua ploti yangu, na ploti nikabahatika kujenga, na mpaka sasa nilianza na maisha ya nyumba hii hapa nilimokuwa naishi. Nyumba yenyewe nilipata bati ambazo zilikuwa zimezuliwa sehemu nikanunua na kupitia pesa hizo hizo za TASAF, na baadaye nikaanza kuwekeza, nawekeza na nunua tumipunga pale tu wanapovuna, wanapoleta TASAF na pesa hiyo nai nunua mpunga naweka hivyo hivyo mpaka imefikia hatua tena nikaanza kujenga. Nimejenga hii nyumba nayo mpaka nimemaliza pole pole mpaka hatua ya sasa niko naendelea na maisha yangu yana unafuu zaidi. Kumbe na washukuru sana TASAF na hasa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuona, na zaidi mbunge wetu Eric Shigongo kwa kututetea sisi watu wa chini, na kweli tumeonwa na tunaendelea vizuri.
Kujenga ilikuwa ni jambo moja. Ernest anasema kupitia hizo hizo fedha za TASAF alianzisha mradi wa kununua na kuuza mpunga ambao pia ulimwezesha kujenga nyumba nyingine na kufanikiwa kununua cherehani na kuanzisha mradi wa kushona.
Hii ni cherehani ambayo nimeipata kwa njia ya TASAF, nayo pia nimeipata kwa njia hii. Kila dirisha likitoka nilikuwa nikipokea na kwenda kutanguliza pesa mpaka mwisho nikawa nimekamilisha. Nimeinunua shilingi 335,000.
Na kwa ushuhuda huo wa mnufaika Ernest katika kipindi chetu cha TASAF kwa siku hii ya leo ambacho kimepiga kambi wilayani Buchosa kinakuwa hakina la ziada. Lakini fahamu kuwa ziara hii imeendelea katika wilaya ya Sengerema na Nyamagana ambazo pia tutaziona katika vipindi vinavyofuata ni kwa namna gani wanufaika wameweza kuinuka kiuchumi. Kwa sasa ni kuage ili uendelee kutazama vipindi vingine vinavyofuata hapa Channel 10. Kwa muda wote ulikuwa nami msimulizi wako Samira Kiango. Kwa heri mpaka wakati mwingine.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi